Ukweli ni kwamba since kifo cha aliyekuwa member wa group la Migos, Takeoff, ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kundi la Migos liwe lina shine zaidi kwa sababu combination ya watu watatu ilikuwa ni poa sana, Quavo, Takeoff pamoja na Offset. Sasa waliobaki ni Offset pamoja na Quavo. Hawa watu wawili wamekuwa hawaelewani sasa hivi kwa sababu kifo cha Takeoff ni kama kimekuwa na siri fulani hivi ambayo bado haijafichuka imekuwa ni vipi. Sasa kupitia mahojiano na Variety, Offset amefunguka na kusema kwamba yeye alikuwa hana undugu wowote pamoja na Quavo ama Takeoff, bali yeye alikuwa ni rafiki tu kwa sababu amesoma darasa moja na Quavo. Hivyo ushikaji wao ulimfanya aweze kumfahamu Takeoff kwa sababu Quavo na Takeoff walikuwa ni mtu na mpwa wake. Umeona eh? Watu walivyokuwa wakihisi ni kwamba hawa watu wote watatu walikuwa ni ndugu, kwa sababu pia walikuwa na combination nzuri sana kwenye muziki wao, lakini kwa sababu hawa watu wawili walikuwa ni ndugu, Quavo pamoja na Takeoff, ilimfanya pia Offset kuonekana kama yeye pia ni part of the family, kwa sababu walikuwa hawajataka kumtenga ama kumweka kama ni rafiki, kwa hiyo alikuwa ni kama brotherhood. Sasa yawezekana hii inaleta picha ya kwamba ndiyo maana walipokuwa wamevuruga group la Migos, Quavo pamoja na Takeoff walibaki kuwa kama brothers, yani watu ambao walikuwa wanafanya muziki wao pamoja, na unaona kuna baadhi ya ngoma walikuwa wakizirecord pamoja pasipokuwa na Offset. Kumbe sababu kubwa ni kwamba Offset sio ndugu yao. Sasa baada ya kifo cha Takeoff bado kuna marumbano ya Quavo pamoja na Offset kwa sababu inabainika kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya hawa watu wawili kuhusiana na kifo cha ndugu yao Takeoff. Ukiangalia mengi ameyafanya Offset kwa sababu mpaka sasa hivi ana tattoo ya ndugu yake ambaye alikuwa ni rafiki na amemfanya ndugu Takeoff, amechora tattoo yake kwenye mgongo wake, lakini pia kuna mengi ambayo aliongea kuhusiana na Takeoff na watu walikuwa wafahamu kama anaongea yale mambo yote, lakini huyu jamaa sio ndugu yake, umeona. Lakini ilikuwa ni kama tayari wameshatengeneza familia moja. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba inawezekana hawa watu wawili watakuwa tena sio kundi moja la Migos, ama tuseme hapa kundi la Migos ndio tumeliua kabisa, lakini pia sidhani kama kutakuwa pia na ushikaji wa karibu, kwa sababu mpaka mtu ameamua kufunguka kusema kwamba alikuwa sio ndugu yao, alikuwa sio damu moja, ina maana ni mtu ambaye ameona point ya kuwa na ushikaji wa karibu tena umekwisha, umeona. Kwa hiyo Quavo tutegemee kwamba atatoa ngoma zake binafsi pasipokuwa na ushirikiano wa Offset, na Offset atafanya kazi zake peke yake pasipokuwa na ushirikiano wa Quavo. Niambie wewe kwenye comment section ulikuwa unaipenda Migos kiasi gani, ama umefurahia pia baada ya kuona Migos wameweza kuvurugika. Lakini pia kama ulikuwa ni fan, niambie ngoma gani ya Migos ambayo ulikuwa unaikubali kinoma noma. Mimi ni CK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like, ume comment na kusubscribe. Thank you for your time. Thank you for watching.